Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ta'si al-ilaha wa anta tudhhiru hubbahu la'amri hadha fil qiyas ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Moja ya wasemaji wa Kiislamu anasema kwa kushangaa, anawashangaa wale wanaomuasi Allah. Anasema ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu, wa muasi Allah na huku waonyesha wewe unampenda. La'amri hadha fil qiyasi ba'idu, ninaapa ya kuwa madai yako haya yako mbali kabisa na kipimo cha akili. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau kama mapenzi yako juu ya Allah yangelikuwa ni mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati, basi daiman wa abadan ungemtii Allah. Kwani innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mtu anayependa kwa anayempenda atakuwa ni mwenye kumtii. Ikhwata alislami wal iman, عنوان خطبتنا اليوم سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، رواه الإمام مسلم في صحيحه، وانظر صحيح الجامع للألباني برقم 6577. Leo min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardah, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi kabisa, ni hadithi ambayo iko wazi kama uwazi wa mchana. Ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Pia katazame katika Sahihu al-Jami' ya al-Imamu al-Albani aliyoisahihisha kwa nambari 6577, hadithi nambari. Walhadithu tawilun, na hadithi ndugu zangu ni ndefu, lakini sisi nahnu sanaishu maa sanakhudhu qit'a au sanakhudhu, لا نأخذ كل الحديث، إنما سنأخذ إن شاء الله قطعة من هذا الحديث. Ni hadithi ambayo inatueleza siku ya Kiyama nasabu hazitofaa, na hii ndio anwani ya khutba yetu. Nasab Hazitofaa siku ya Kiyama. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح وفي الحديث الطويل: من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Yoyote yule ambaye hapa duniani amali zake zimemchelewesha, amali zake zimemkwamisha, amali zake zimemwangusha, amali zake haziko vizuri, lam yusri' bihi nasabuhu, nasabu yake, kabila yake, asli yake haitompeleka fasta peponi. Nahnu sanadkhulu aljanna bi'amalina saliha wa birahmatillahi jalla fi ulah. Tutaingia peponi ndugu zangu kwa rahma za Allah, kisha kwa amali zetu zilizokuwa nzuri. Hatutoingia peponi sisi kwa nasabu zetu. Walidhalik antum ta'lamuna jayidan anna Aba Lahab kana amman linabiyina Muhammad, kana min bani Hashim wa kana Quraishi, لكنه الآن في نار جهنم والعياذ بالله. يقول المولى: تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. هو عم نبينا محمد. وناهيك عن أبي لهب أيها الحبيب، إنما انظر إلى أبي طالب عم النبي، إلى أبي طالب عم النبي الذي قام مع نبينا محمد وساعد نبينا محمد وأيده ونصره، وكان لا يرضى أن يمسه سوء، لكنه مات وهو كافر، لكنه أبى أن يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وهو في آخر لحظاته، وهو في آخر لحظاته في حياته الدنيوية. Abu Talib alimsaidia mtume wetu Muhammad. Abu Talib alikataa mtume Muhammad asipate matatizo. Maa anna an-nabiyya kana yukhalifuhu, na mtume alikuwa anakwenda kinyume na Abu Talib. Mtume alikuwa akisema vibaya miungu yake, mtume alikuwa akikataza ibada ya masanamu. Abu Talib anakasirika, anavumilia, amekataa kabisa mtume Muhammad impate matatizo. Lakini pamoja na hayo yote, Abu Talib hivi sasa kwa hadithi ya mtume wetu Muhammad hayuko janna ndugu zangu, bali yuko fi nari jahannam waliyadhu billah. Man battaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, yoyote yule ambaye amali zake hazitomfaa, amali zake zitamchelewesha, amali zake zitamkwamisha, amali zake hazitomsaidia, ukoo wake, kabila yake, nasabu yake haitosaidia siku ya Kiyama. Walidhalika jaat al-ayatu al-karimatu fi surati al-Anbiya, yaqulu al-Mawla jalla fi ulah: فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. لا إله إلا الله. فإذا نفخ في الصور، فإذا نفخ في الصور ليوم القيامة وقامت القيامة، ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. ذلك اليوم Lan yanfa'aka nasabuka wala qabilatuka wala asluka wala launuka wala bayaduka wala tuluka wala maluk, innama alladhi yanfa'uka ayuha almuslim huwa amaluka salih. Siku hiyo ndugu zangu kabila haitosaidia. Siku hiyo ndugu zangu ukoo hautosaidia. Siku hiyo ndugu zangu nasabu haitosaidia. Siku hiyo ndugu yangu rangi haitosaidia. Siku hiyo ndugu zangu urefu, ufupi, unene, wembamba, mali, pesa hazitosaidia. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Siku ya Kiyama mali haitosaidia wala watoto. Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakuja kwa Allah hali ya kuwa moyo wake uko salim. Qalbuhu salimun min ashirkiyat walkhuzabalat walkhurafat, qalbuhu salimun min alhasadi walhiqdi walbaghdai washahna. Yule atakayevuka siku ya Kiyama ni yule ambaye moyo wake ni safi. Moyo ni msafi, hauna shirki. Moyo ni msafi, hauna aqida iliyo mbaya. Moyo ni msafi, hauna hasad wala hiqdi. Moyo ni msafi, hauna doa hata moja ya makosa na madhambi. Walidhalika Allah anasema fa idha nufikha fi sur, paragumu parapanda itakapopigwa watu wakafufuka siku ya Kiyama, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Nasab, ansab huwa jamu nasab, ukoo, nasab, kabila, mtu fulani haitosaidia. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, hawatosaidiana siku hiyo. Walidhalika fi surati Abasa imekuja aya iliyo maarufu fi awakhiri surati Abasa, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin qabilatun tughnihi la thumma la, malun yughnihi la thumma la, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ya Kiyama ni siku ambayo yauma yafirru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mama yako, ummuka allati hamalatka fi batniha 9 ashhurin, mama yako aliyokubeba tumboni miezi 9 utamkimbia, wa abihi, na baba yako utamkimbia, wa sahibatihi wa banihi, wife wako utamkimbia, watoto wako utawakimbia. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo kul wahid mashghul biumuri, biaf'ali, bi'amali, bimasiri. Kila mmoja siku hiyo atakuwa bize na matendo yake, amali zake, resulti zake, matokeo yake. Leo mimi ni min ahli aljanna au min ahli an-nar. Hakuna atakayekumbuka tena mambo ya bin fulani na fulani na fulani, hakuna. Walidhalika katika suratul Fajr imekuja aya nyingine, yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a وبرزت الجحيم في سورة النازعات، يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kila mtu atakumbuka amali zake alizozifanya. Wa fi surati Ali Imran, يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Kumbukeni siku ya Kiyama, nafsi itakapokuta amali zake ilizozitenda, yale uliyoyachuma mwenyewe kwa mikono yako, yaliyo mazuri na yaliyo mabaya. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, yoyote yule atakayefanya kheri kama ndogo kama mdudu mchungu ataikuta, na ukitenda shari ndogo hata kama ni mdudu mchungu utaikuta mbele ya Allah jalla fi ula. Man battaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, Yoyote yule ambaye amali zake zitamchelewesha, zitamkwamisha, hazitomsaidia chochote, ukoo wake hautomvusha kumpeleka peponi. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislam, tusijidanganye ndugu zangu, popote pale tulipo. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala, Makuraish walipomfanyia istihza, walipomfanyia unsuriya Bilal ibn Rabah as-sahabi al-jalil, أول إنسان على صوته بلا إله إلا الله وأول مؤذن لنبينا محمد. Bilal ni muadhin wa kwanza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipoanza kupiga adhana, Makuraish wakasema ma wajada Muhammad illa hadha alghurab alaswad, yani Muhammad ma wajad ahad yuadhin lahu illa hadha alghurab alaswad. Makuraishi walikuwa wana unsuria, wana kabalia, walikuwa wabaguzi. Walipomwona Bilal ibn Rabah anaadhini, wakasema Muhammad vipi, mbona anakosa mwelekeo? Mbona Muhammad anakwenda wrong? Kwa nini amekosa mtu wa kumpigia adhana isipokuwa huyu kunguru mweusi? Bilal kana aswad albashar lakinahu kana abyad alqalb. Bilal alikuwa ni mweusi wa rangi, lakini moyo wake ulikuwa ni mweupe kuliko maziwa. Bilal huwa alladhi lamma urija binabiyina Muhammad ila as-samaa fi lailati al-Isra wal-Mi'raj sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi al-janna qara'a na'alihi wa antum ta'lamuna dhalik. Bilal, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj, akaingia peponi, akasikia sauti ya kelele ya viatu kama mtu yuko peponi haonekani. Man hadha ya akhi ya Jibril, huyu ni nani anayetembea katika janna alafu hatumuoni? Anamwambia huyu hayuko janna, yuko Makka na Madina anatembea, lakini kila akitembea sauti yake ya viatu inasikika ndani ya pepo. Kwa nini? Mtume anarudi anamuuliza Bilal, unafanya amali gani Bilal wewe? Nimesikia unatembea katika ardhi ya Makka na Madina, lakini sauti ya viatu vyako vinasikika mbinguni. Bilal akasema ni amali moja ya Rasulullah, napenda kukaa na udhu, na udhu ukitenguka na renew tena udhu hii, na nikichukua udhu na sali rakaa mbili ya udhu. Huyu ndo Bilal ibn Rabah. Walipoleta ubaguzi, ikateremka aya katika suratul Hujurat, الآية المعروفة المشهورة عندنا، ولكن مع الأسف الشديد نحن لا نعمل بالآيات. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها، في سورة محمد. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، في سورة النساء. Wana nini Waislamu wa zama hizi? Kwa nini hawafanyii tadabbur Qur'ani tukufu? Allah anasema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, yani Adamu wa Hawa. Annasu min jihati taswiri akfa'u, abuhum Adamu wa ummuhum Hawa'u, fa in yakun lahum sharafun yatafakharuna bihi fattinu wal ma'u. Hivi ndivyo wanavyosema moja wanawachuoni, annasu min jihati taswiri akfa'u, sisi kwa upande wa sura na ile shakhsia zetu sote tunafanana, ni ndugu. Abuhum Adamu wa ummuhu Hawa'u, Baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa. Fa in yakun lahum sharafun yatafakharuna bihi, ikiwa watu watajifakharisha na sharafu zetu, mimi ni kabila fulani, mimi nasabu yangu ni fulani, mimi ni asli na mimi na wewe ni original na huyu ni feki. Kama ipo, anasema fatinu walmau, tunatakiwa tujifakharishe sisi tumeumbwa kutokana na udongo na maji. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban, tumekujalieni kuwa shaab mbalimbali, taifa mataifa mbalimbali, wa qabaila, na kabila mbalimbali. Kwa nini? Mal hadaf, nini lengo? Litaarafu, bas litaarafu faqat, upate kujuana tu. Inna akramakum inda Allahi, hakika yule ambaye ni mbora mbele ya Allah. Unzur wasma' ila albalagh alqur'ani alkarim, الدين الحنيف، فطرة الله التي فطر الناس. Hii ndio dini iliyosimama, dhalika ad-dinu alqayyim, dini ambayo iko sawa sawa. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah anasema inna akramakum inda Allahi, hakika yule ambaye ni mbora mbele ya Allah. Taamal ma'i ayuha alhabib, lam yaqul inna akramakum inda Allahi aghnakum sahib alfulus, inna akramakum inda Allahi abyadakum, yani alabyad, inna akramakum inda Allahi. Allah hakusema mbora wenu ni mwenye pesa, mbora wenu ni mwenye rangi fulani, mbora wenu ni mwenye ukoo nasab fulani. Anasema atqakum, ni yule ambaye ni mcha Mungu kuliko wote. Wajaa fi sahihi Muslim anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qal, imekuja hadithi katika sahihi Muslim, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. At-taqwa ha huna, التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، وأشار بصدره الشريف ثلاثا. Hakika ya Allah, anasema Mtume Muhammad, haangalii sura zenu, haangalii miili yenu, Allah anaangalia nyoyo zenu. Na taqwa iko hapa, ucha Mungu uko hapa. Amesema mara tatu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kilichowaharibu Makuraish kwamba wao waliona kabila yao ni first class, kilichowafanya Makuraishi wamelaaniwa na kupata mitihani, waliona wao ni mabora kuliko wenzao. Sisi ni Banu Hashim, sisi ni abnau Abdul Muttalib. Haya ndio waliowaharibu, wakawa ni majeuri, wakawa ni makibri. Ndio maana Abu Lahab akakataa kumfuata Mtume Muhammad, ndio maana Abu Talib kwa kibri yake kakataa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakadhani kabila yao itawasaidia, na Allah anasema hapana, kabila haitosaidia siku ya Kiyama. Soma katika Suratul Mumtahina, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawma alqiyamati yafsilu bainakum. Lan harfu an-nasbi wat-tawkid yufidu al-istimrar. Lan al-abadiyya, kamwe kabisa, lan tanfa'akum arhamukum, ndugu zenu, jamaa zenu, kabila yenu, nasabu yenu siku ya Kiyama haitokusaidieni. Wala auladukum, wala watoto wenu hawatakusaidieni. Yauma alqiyamati yafsilu bainakum, siku ya Kiyama Allah atatenganisha baina yenu, kila mmoja na amali yake iliyokuwa njema. Hii ndiyo Qur'ani tukufu ndugu zangu. Ifike sehemu falnatawadha, kila wahid yatawadha lilakhar, Nabiyuna Muhammad yaqul man tawadaa lillahi rafa'a. Unataka uwe juu, unataka heshima, unataka utukufu, jiweke chini. Anasema Mtume Muhammad, yoyote atakayejifanya dhalil Allah atampandisha. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia. Anaitaka utukufu, utukufu wote upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malika al-mulk tu'ti al-mulka man tasha وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Allah ndiyo anamtukuza amtakaye, Allah ndiye anampandisha amtakaye, Allah ndiyo anayemshusha amtakaye, Allah ndiye atakayemteremsha amtakaye na kumdhalilisha amtakaye. Hii ndio sera ya Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Leo inasikitisha mno Waislamu ikiwa hatujifakharishi kwa Uislamu. Al-ukhuwa fi ad-din aqwa min al-ukhuwati fi an-nasab, hakadha qala ulamauna al-ajilla. Udugu wa Kiislamu ni mkubwa kuliko udugu wa kinasab. Salman al-Farisi lam yakun arabiyan inma kana min al-Furs. Salman al-Farisi hakuwa Mwarabu ndugu zangu, lakini thabata an nabiyina Muhammad annahu qala Salmanu minna ala albayt wa nahnu minhu. Salman ni katika sisi, katika ahlul bait, alu baiti nabiyina, na sisi ni katika yeye. Suila Salman al-Farisi dhata yawmin man abuk wa man ummuk, ايش اصلك, وين ترجع? Salman siku moja aliulizwa, baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Kabila yako ni nini? Asili yako warudi wapi? Hii ubaguzi umeenea katika dunia nzima Kiislamu. Mwarabu leo akikuona, akijua we Mwarabu mwenzake, hakuulizi Muislamu unasali sala tano, kwamba ايش ترجع min mai, yani nani mwenzangu, anataka ujitambulishe, fulan bin fulan bin fulan bin fulan bin fulan bin allan bin fulan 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 fulan. Haisaidii siku ya Kiyama ndugu yangu. Salman anaulizwa, wewe nini asili yako wapi? Wewe si Mwarabu, wewe ni ajnabi, wewe ni mtu wa Furs, wewe ni Muiran. Tuambie asili yako ni nini? Baba yako nani? Mama yako nani? Faajaba Salmanu jawaban alamiyan, amejibu kwa jawabu la kimataifa. Ajaba bijawabin askatat Quraisha, ametoa jawabu imewafunga mdomo Maquraish. Madha ajaba Salmanu wa madha qala Salmanu wa madha qala Umar ibn al-Khattab lamma sami'a jawaba Salman. Salman alijibu nini? Salman alisema nini? Salman nini aliwajibu? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab aliposikia jawabu ya Salman alifanya nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu. Namwomba Allah sote atupambe kwa siha na afya njema. Salman لما سئل عن أصله وفصله وأين يرجع فقال أنا ابن الإسلام. الله أكبر، أنا ابن الإسلام، أبي الإسلام وأمي الإسلام. Salman anasema mimi ni mtoto wa Uislamu, baba yangu ni Muislam na baba yangu ni Uislamu na mama yangu ni Uislamu. Famadha qala Umar ibn al-Khattab?
Umar aliposikia suali aliloulizwa Salmanul Farisi na jawabu aliyotoa Makuraish wakanyamaza, akacheka Umar, tabassama Umar, akafurahi Umar, akasema lillahi daraka ya Salman. Anampongeza, anamwambia hongera, vizuri sana ewe Salman. Akamsifu pale Salman kuwa ni Muislamu. Anasema Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi katika makala yake iliyo maarufu, nahnu qaumun kunna fil jahiliyati adhilla fa'azzana Allahu bil Islam falau ibtaghayna al-izzata ghayra al-islam adhallana Allah, au kama jaa. Sayyiduna Umar bin Khattab anasema sisi katika zama za ujahilia tulikuwa ni madhalili, adhilla, hatuna chochote. Fa'azzana Allahu bilislam, Allah ametupa izza na karam na hishma na utukufu kupitia katika Uislam. Fa idha ibtaghayna al-izzata ghayra al-islam adhallana Allah, ikiwa tutatafuta ukubwa, hishma, utukufu kupitia sehemu ambayo si ya Uislamu, Allah atatudhalilisha. Iftakhir biislamika ayuha almuslim wala taftakhir biqabilatika wa nasabika. Jifakharishe kwa Uislamu wako ewe Muislamu, usijifakharishe kwa ukoo wako, kwa nasabu yako. Uislamu ndio utakaosaidia siku ya Kiyama. Katika suratu Ali Imran, inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hivi ndivyo ilivyokuja ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi kuleta amali zilizokuwa nzuri. Tusijidanganye kwa kabila zetu, ukoo wetu, utaifa wetu. Mkuria akisema mimi ni mbora kuliko Mjaluo, Mjaluo anasema mimi sisi ndio wenyewe rais wetu, na Mtanzania anasema sisi ndio Waswahili fresh, Waswahili wote si Waswahili. Hatufiki kwa mtindo huo. Tushindane kwa Uislamu, tushindane kwa amali za kheri, tushindane kwa Qur'ani. Falyatanafasi almutanafisun, washindane wenye kushindana katika kheri. Fastabiqul khairat, shindaneni katika kheri. Tusishindane kwa makabila, tusishindane kwa ukoo, tusishindane kwa mapesa, tusibaguane. Uislamu wetu sio dini ya ubaguzi. Uislamu unaangalia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala يقول المولى في أواخر سورة الكهف: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Anaitaka usalama siku ya Kiyama, anaitaka apate amani siku ya Kiyama, anaitarajia kukutana na Mola wake amlipe malipo mazuri. Faman kana yarju liqaa rabbih, nini afanye? Falyamal amalan salihan, afanye amali iliyo nzuri. Qala ba'du ahli alilmi amalan salihan la shirka fihi wala riyaa, amali iliyo nzuri iliyotakasika ambayo haina shirki ndani yake na haina riyaa. Wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kama hatuna amali zilizo njema, hatuwezi faulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ولذلك يقول المولى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. الله أنا أبا، والواو هنا واو القسم، والعصر ننا أبا العصر. Wako baadhi ya ulama wanasema al-asri ni asru nabiyina Muhammad, zama za mtume wetu Muhammad. Wako ulama wengine wanasema wal asri ai ni kipindi cha al-asri, salatu al-asri. Innal insana lafi khusrin, wanadamu wote wapo kwenye khasara. Fajaa al-istithna'u li shay'ain ithnain, istithna imekuja kwa vitu viwili, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao hawapati khasara duniani na akhera ni wale ambao wameamini, amanu billahi wa rasulihi wa amilu salihat, Na wakafanya amali zilizo njema. Walidhalika inda ahli sunna wal jamaa al-imanu qawlun wa amal. Wanawachuoni wa sunna wal jamaa wanasema imani ni qawlu na amal, si kuamini tu, kuamini na kuleta matendo ya kiimani. Ukitaka usalama ndugu yangu, jitahidi kuleta amali zako zilizo njema. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Allah anasema tutaweka qiyama mzani wa haki, nafsi haitodhulumiwa chochote. Na ikiwa mtu kafanya jambo dogo kiasi gani ataikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Siku ambayo kitabu italetwa, kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Atafunguliwa kitabu, soma resulti zako, amali zako, makosa yako, madhambi yako, thawabu zako, tazama. Atasema mujrim muovu, ya wailatana, anajuta. Mali hadha alkitab, hii kitabu ina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu haijui ndogo dhambi, yani hata haijui jokes. Madhambi yote yameandikwa. Mimi hii nimefanya matani tu, nilikuwa nacheka, sikuwa serious. Allah anasema wawajadu ma amilu hadira, watakuta kila walichokifanya kiko pale mbele ya macho yao. Allah ana maaskari ndugu zangu, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ni waandishi watakatifu wanajua kila tunachokifanya. Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib na atid wanaandika kila tunachofanya. Kuweni makini ndugu zangu, nahnu muraqabun, sisi tunafuatiliwa na kamera mbingu ya saba. Allah anatuona, Allah haghafiliki. Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah kila kitu amehifadhi kwenye kitabu chake, kitabu ambacho hakipotei wala Allah hasahau. Tushindane kwa amali zilizokuwa njema, tujenge akhira yetu. Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u fama al-malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda al-wada'i'u. Anasema mwanawachuoni mmoja, tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu, fanya fasta, kithirisha taqwa, uchamungu, kheri, amali zilizokuwa nzuri. Fa innaka rahilu, hakika yako ni msafiri, iko siku utaondoka bila ya taarifa. Wasari' fil khairati fi man yusari'u, fanya haraka kukimbilia mambo ya kheri, kuwa pamoja na wanaokimbilia kheri. Famal malu wal ahluna illa wadai'u, mali na watoto ni amana, na iko siku, wala budda min yaumin an turadda alwadai'u, iko siku amana itarudi kwa mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ifike sehemu sasa tubadilike, ifike sehemu sasa tuchenji, ifike sehemu sasa tusiangalie dunia, tuangalie akhera. Ifike sehemu sasa tusibaguane tena, tuache unsuria, tuache ukabila, tuache ukoo, tuache unasab, tuache utaifa. Mimi ni Mtanzania na nyinyi ni Wakenya. Mkisema Mtanzania hana kheri, hatumtaki, hatuendi hivyo. Na wewe ukija Tanzania nikisema Mkenya hafai, hainakuwa ni dhambi. Sisi lazima tuwe pamoja, tushikamane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah nyote na wala msifarakane. Kama kujifakharisha, tujifakharishe kwa Uislamu. Kama kujifakharisha, tujifakharishe kwa Mola mmoja Allah. Kama tunajifakharisha, tujifakharishe kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama kujifakharisha, tujifakharishe kwa Qur'ani tukufu, na mambo mengine yote tuyaweke nyuma ya migongo yetu, kwa sababu hizi hadhihi umur jahiliya, ni mambo ya kijahilia ya kizamani. Ni aibu, kisha ni aibu kubwa. Muislam anaijua Qur'an, kahifadhi Qur'an, anasali sala tano, ni mu'min, bado ana fikra za mwaka 47, zama za kale, mambo ya long time ya kusema mimi fulani, kabila yangu fulani, kabila yake fulani, huyu ndugu yangu, mimi na yeye kabila moja. Hapana, ndugu yako Muislam. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Wanabii yaqulu almuslimu akhul muslim, Muislam ni ndugu yake Muislam. Hii ndiyo ilikuwa anwani ya khutba yetu ya leo. Man battaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, yoyote yule ambaye amali zake hazitomsaidia, zitamchelewesha, zitamwangusha katika mzani, kama amali zake zitakuwa ni ndogo, ukoo wake hauwezi kumvusha. Mambo ya ukoo na nini, kiyama hazina nafasi. Kiyama ni amali zilizo njema, al-a'mal as-saliha, al-iman, at-tauhid, al-aqida, al-islam, al-Quran. Hiyo ndiyo itakayosaidia na hakuna kingine. Kupitia katika khutba hii, popote pale Waislamu duniani, fanyieni kazi haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sijayatoa kichwani, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, ni suratu al-Mumtahina. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون، ni suratu al-Anbiya. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Ya lallah, wama ahsana hadha al-islam. Wama amwalukum wala auladukum tuqarribukum indana zulfa. Si mali zenu, si watoto wenu, si familia zenu, si ukoo wenu, si kabila yenu, si nasabu zenu zitakazowakaribisha nyinyi kwa Allah. Allah anasema yeye hajui pesa, yeye haangalii, yeye anaangalia illa wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfan illa man amana wa amila saliha. Hadhihi fi surati Saba. Kasome Qur'ani. Allah anasema illa man amana, yule ambaye anataka ukaribu na mimi siku ya Kiyama, illa man amana, isipokuwa yule aliyoamini, wa amila salihan, na akafanya amali zilizo njema. Hizi ndizo zitakazosaidia. Familia hawatosaidia, wife hatokusaidia, mume hatokusaidia, mke hatokusaidia, watoto hawatokusaidia, baba na mama hawatosaidia, kabila yako haitosaidia, illa man amana wa amila saliha, isipokuwa yule aliyoamini na akatenda amali zilizo njema. Allahumma innani as'aluka an taruddana ila al-islami raddan jamila. Allahumma hdina wahdi bina. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. ردنا إلى الإسلام الصحيح ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، وردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل السحر والساحرين.
اللهم ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.